Mawimbi ya bahari yakipiga kwenye fukwe ya bahari ya Karibea katika bonde la mto Monkey ulioko Belize, taifa ambalo kaskazini linapakana na Mexico, kusini na magharibi Guatemala na mashariki bahari ya Karibea. Mawimbi haya yakipiga yanajenga hofu na machungu kwa wakazi wa kijiji cha Monkey River kwenye fukwe hii, kwani kile wanachokienzi na kutunza zaidi kinamezwa na maji.
My name is Mario Muschamp. I'm a resident of the community of Monkey River.
Jina langu ni Mario Muschamp, mkazi wa jamii ya Monkey River.
We started seeing the issues with the erosion of the coastline.
Tulianza kuona tatizo kutokana na mmomonyoko wa ukanda wa pwani.
What hurts me the most about this whole situation, even after we lost several pieces of properties, we lost the whole football field,
Kinachotuumiza zaidi kutokana na changamoto hii, licha ya kupoteza vitu kadhaa ikiwemo mali zetu na uwanja wa mpira wa soka, ni kumomonyolewa kwa eneo la makaburi.
was the loss of our burial ground.
Bibi na babu yangu makaburi yao yameoshwa na mawimbi ya bahari. Unajua makaburi yamesombwa.
My grandma and my grandfather are now washed out in the sea.
Inauma sana. Tumejitahidi kulinda yaliyosalia kwa sababu sitaki kuona mengine nayo yakisombwa na maji, kwani familia yangu bado iko hapa.
Their graves are gone. That really hurts. We have been doing our best to try and keep what we have.
Dada yangu, shangazi na wajomba, binamu na marafiki wengine, makaburi yao yako hatarini kumezwa na bahari.
I don't want to see any more graves go to the sea, because a lot of my families are still there, currently threatened by the sea.
Bwana Muschamp ni rais wa chama cha kuhifadhi eneo la mto Monkey ambako ndiko walikozaliwa na kukulia.
This is home for us. This is where we have been born, we have grown up.
Hapa ndiyo nyumbani kwetu. Hapa ndipo nilipozaliwa. Hapa ndiyo tumekulia.
There's no place like this for us. As a community, we are not ready to move.
Hakuna sehemu nyingine kama hii kwa ajili yetu, na kama jamii hatuko tayari kuhama.
Monkey River has always been a fishing community.
Jamii ya Mto Monkey siku zote imekuwa jamii ya wavuvi, na nilianza kama mvuvi, na ulikuwa wakati wa furaha.
And I started out as a fisherman. And that was a joyful time.
Catherine Gabot ambaye ni mwanakijiji akiwa amebarizi na mjukuu wake kwenye veranda ya nyumba yake anakumbuka siku za zamani akisema,
We were living out there where the water is now.
tulikuwa tunaishi hapo eneo ambako sasa kuna maji.
Got the house washed away.
Nyumba yetu ilisombwa na maji na sasa hatuna tena ufukwe, lakini enzi hizo ilikuwa fukwe nzuri sana ambako tuliweza kutembea na kufurahia taswira ya machweo ya jua.
We have no beach now. It was enjoy the view of the sun rising.
Wataalamu wanaonya kuwa uchimbaji mchanga na ubadilishaji wa mkondo wa maji wa mto Monkey ni vichocheo vya mmomonyoko wa fukwe za kijiji hiki cha Monkey River. Ili kukabiliana na hali hiyo, chama cha kulinda eneo la Monkey River kilianzishwa. Bwana Muschamp anasema kama jamii tayari wameanza kuona mabadiliko kwenye mto. Hawakuona tena aina ya mchanga ambao ulikuwa unaonekana kwenye mto kabla ya kuanza harakati za kuhifadhi eneo hilo. Na zaidi ya yote,
My call is to try and see what I can do to improve, better manage what we have, because it's easier to manage what you have than to restore what you lost.
Wito wangu ni kujaribu na kuona kile tunachoweza kufanya, kuboresha na kusimamia vema kile tulichonacho. Hii ni kwa sababu ni rahisi kusimamia kile ulichonacho kuliko kurejesha kile ulichopoteza.
So I had to get involved with the Watershed Association than to restore what you lost.
Mwaka 2017 tuliweza kutekeleza mradi wetu wa kwanza wa majaribio ya kurejesha utulivu kwenye ufukwe kwa kutumia maboza ya mpira.
So I had to get involved with the Watershed Association. In 2017, we were able to implement our first project, the pilot for the stabilization of the coastline using the geotubes.
maboza hayo ya mpira yanajazwa mchanga na kuwa kama bampa la kuzuia mawimbi ya maji na hutengenezwa kwa vitambaa vigumu vya mpira ili visimomonyolewe na maji. Maboza hayo ya mchanga yaliwekwa mbele ya kijiji ufukweni na hivyo kusaidia wanakijiji ambao walikuwa hatarini kupoteza nyumba zao. Kupitia mfuko wa mazingira duniani GEF, wanakijiji wa Monkey River waliweza kutekeleza mradi huo kama anavyoeleza Leoneri Rakwena, mratibu wa kitaifa wa GEF katika shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo duniani UNDP nchini Belize.
The GEF Small Grants Program civil society organizations to implement community-driven actions and global impact.
Mradi wa mikopo nafuu midogo katika GEF inatoa msaada wa kifedha na kiufundi kwa mashirika ya kiraia ili kutekeleza hatua zinazoendeshwa na jamii na kuwa na mchango kimataifa.
And I was able to nurture further relationships with the residents of including understanding plight, concerns the erosion, the loss of homes, the loss of their livelihoods, the loss of biodiversity, the degradation of watershed in general is at an alarming rate, being degraded, and for me that is extremely concerning.
Niliweza kujenga uhusiano zaidi na wakazi wa Monkey River, ikiwemo kuelewa madhila yao, kupoteza nyumba zao, kupoteza mbinu zao za kujipatia kipato, halikadhalika kupoteza boyunuai. Mmomonyoko wa eneo hilo la mto kwa kweli unatisha na kwangu mimi unatia hofu kubwa.
Kwa Catherine akiwa anacheza na mjukuu wake, anasema kile kinachofanyika kinamtia moyo, lakini anataka kuona hatua za dharura zaidi zikichukuliwa kabla hatua za kudumu, akisema
What I see with the erosion, I would hope that they can stabilize it, put something down, rocks, sand, to stabilize the beach.
kuhusu mmomonyoko, ninatumai wanaweza kudhibiti. Waweke mfano wa mawe makubwa, mchanga ili kutuliza ufukwe wetu.
Once it's stabilized, then they can do other projects to help that.
Pindi utakapokaa sawa, basi wanaweza kufanya miradi mingine kusaidia hilo.
Daneti Young, kiongozi katika jamii hii ya Monkey River, akiwa ufukweni ambako mawe makubwa yamepangwa ili kuzuia mmomonyoko, anazungumza na afisa kutoka UNDP akimweleza.
Waves on the sand was
Mawimbi na mchanga vilikuwa vinaingia ngazi za ghorofa ya chini na kufika hadi nyuma ya nyumba.
run through all the way to the back. So what happened, the guys took some rocks that the government gave us, some boulders and small ones,
Sasa nini kilitokea? Watu walichukua mawe makubwa na madogo tuliyopatiwa na serikali na kuyaweka ndani ya toroli na mtumbwi na kisha mbele ya nyumba kusaidia kuinua mchanga, na kwa hiyo tuna imani kuwa mawe yatasaidia.
and they put them just in wheelbarrow and boat and throw them in build back a little bit of the sand. So we know that the boulders would work.
Kwa Leoneli Rakwena, kijiji hiki ni kipaumbele chao kwa kuwa
The coastal fishing community located in the southern eastern part of Belize, a small rural living in harmony with nature.
Jamii hii ya wavuvi wa pwani iko kusini mashariki mwa Belize. Ni jamii ndogo inayoishi kwa amani na mazingira. Kijiji cha Monkey River hakijachangia janga la tabia ya nchi, lakini wao ndio wanaoathirika zaidi kwa hasara na uharibifu.
Monkey River is not responsible for the climate crisis, yet they are the ones that are suffering the greatest loss and damage.
Tunachohitaji ni haki na usawa kwenye tabia ya nchi.
What we need is climate justice.
Bwana Muschamp hakati tamaa, akiamini kuwa kijiji chao kitadumu.
The natural resources here for us to use, not abuse and misuse, because without them we can't exist.
Maliasili ziko hapa kwa ajili yetu sisi, tuzitumie vema badala ya kuzitumia hovyo na kiholela. Hii ni kwa sababu bila maliasili sisi hatuwezi kuishi.
If we can address what we are seeing, Monkey River can,
Iwapo tunaweza kushughulikia hiki
Just
without them we can't exist.
tunachokiona, basi kijiji cha Monkey River kinaweza kuweko hapa kwa miaka mingine 100.
If we can address what we are seeing, Monkey River can be here for another 100 years.